Hujambo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo ni JUMATANO, Novemba 10, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe wa leo unasema maombi yetu na kuabudu. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 8 mstari wa 3, nalo linasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Unapokisoma na kujifunza kitabu cha Ufunuo wa Yohana, moja ya mambo mazuri mengi utakayoyakuta ni nguvu na maagizo ya kiroho kuhusu maombi yetu na kuabudu. Ufunuo wa Yohana sura 15 mstari wa 8 kwa mfano, inaelezea kitu cha muhimu sana kama kilivyofunuliwa kwa Yohana. Inasema, hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake, wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba. Hii inahusiana na kile tunachokisoma katika Agano la Kale wakati makuhani walipoingia katika hekalu lililojengwa na Sulemani. Biblia inasema wakati walipoanza kuimba na kumwabudu Mungu kwa vyombo vya muziki, utukufu wa Mungu kaijaza nyumba kiasi kwamba hata makuhani hawakuweza kusimama kuhudumia kwa sababu ya wingu la utukufu wa Mungu. Rejea kitabu cha Mambo ya Nyakati. Maombi yetu na kuabudu duniani kuna matokeo makubwa mbinguni. Tunapoomba, tunapoabudu, Mungu anaonaje? Kimsingi tunakuwa tunatoa dhabihu za kiroho. Biblia inasema hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Rejea kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8. Unapokuwa unaomba hapa duniani, si utaratibu wa kawaida tu wa kidini. Maombi yako yanakwenda mbinguni kama uvumba. Hicho ndicho alichokimaanisha Daudi aliposema, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Zaburi 141 mstari wa 2. Daudi mwenyewe akiwa nabii alikuwa na ufunuo kuhusu yatakayokuja siku za usoni. Aliona kwamba maombi yetu na dhabihu zetu na kuinua kwetu mikono kungechukua nafasi ya uvumba huu na dhabihu za Agano la Kale. Mstari wetu wa msingi unasema kuna madhabahu, hekalu mbinguni ambalo malaika wanatoa kwake uvumba pamoja na uvumba wa maombi yetu. Hii inashangaza kweli kweli. Kwa hiyo unapoomba na kumwabudu Bwana ni muhimu ukaelewa kwamba umuhimu wa kile unachojishughulisha nacho na kukifanya kwa imani, tumaini na upendo. Mungu asifiwe. Maombi. Ninainua mikono yangu juu leo kumwabudu Mungu wa utukufu, ambaye kwa upendo wake mwingi amenipenda mimi na kuyafanya maisha yangu kuwa bora, ya mazuri na ya kuvutia, yakiwa yamejaa fahari, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na nguvu na uweza vina wewe Mungu wetu milele na milele. Haleluya. Masomo zaidi tunapata kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa 3 hadi wa 4. Neno linasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na katika Waebrania 13 mstari wa 15 neno linasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo liungamayo jina lake. Na pia katika Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 Biblia inasema, hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.